Baada ya miezi minne, tukio ambalo liliweza kusisimua watu wengi sana ulimwenguni, kitendo cha maofisa usalama kuvamia kwenye mjengo wa rapper Diddy kwa ajili ya kutaka kufanyia ukaguzi, kuwateka watu ama kuweka chini ya ulinzi na kuondoka na baadhi ya vitu kwa ajili ya uchunguzi kubaini kama ni kweli rapa huyo kile ambacho kinamwandama kwa sasa, unyanyasaji, ubakaji, kuwapiga wanawake na kuwatumikisha kingono, kina ukweli ndani yake. And baada sasa ya muda kupita tangu mwezi Machi, ni miezi minne, Rapper Diddy hataki tena kukaa kwenye mjengo uliopo Los Angeles kwenye sehemu itwayo Hollywood Hills. Taarifa za sasa za uthibitisho kutokea kwa TMZ wamesema kuwa watu wa karibu wa msanii huyu wamewaambia Rapper Diddy ameanza hatua za kutaka kuuza mjengo huu, yani Hair Mansion ama mjengo wa kifahari kwa kiasi cha fedha dola milioni 70, na hapo anauza kwa kiasi cha juu cha fedha ukilinganisha na kiasi cha fedha ambacho aliingia mfukoni kununua mjengo huu mwaka 2014 kwa dola milioni 40. So atauza kwa faida juu sana, kiasi cha fedha dola milioni 70 ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 185. So hiki ndicho kiasi cha fedha ambacho mtu yote atahitaji kununua mjengo wa Diddy atapaswa kulipa. Haya ni maamuzi ambayo rapper Diddy ameweza kuyachukua, na hii yote ni kutokana na kile ambacho kilitokea na kuwa moja sehemu mbaya sana memory katika maisha yake, familia na hata watu wa karibu ambao wanamzunguka. TMZ wameeleza kuwa mara ya mwisho rapper Diddy kuonekana katika mjengo ama maeneo ya Los Angeles ilikuwa ni mwezi uliopita, na kwa sasa makazi yake kwa asilimia kubwa ni huko Miami, ambako pia ana mjengo wake mkubwa wa kifahari, na hivyo akiuza mjengo huenda asirejee tena Los Angeles hivi karibuni. Hii ni SnS Management.